Ewe Amir al-Mu'minin, kuna aya katika Quran mnayoisoma. Lau sisi Wayahudi tungeshushiwa aya kama hiyo, tungeliifanya siku hiyo kuwa sikukuu.
Ni aya gani hiyo? Sema haraka.
Kinashangaza sana kisa cha Saidina Umar na Yahudi, kipindi ambacho Saidina Umar alikuwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu. Yahudi huyu alikuwa si Muislamu, lakini alikuwa chini ya utawala wa Kiislamu ambao ulikuwa ukiongozwa na Saidina Umar. Alimfuata na akamwambia, ewe Khalifa, katika kitabu chenu kuna aya nyinyi, lau aya hiyo ingekuwa imeteremka kwetu Mayahudi, basi siku hiyo tungekuwa tukiisherehekea kila mwaka na tungeifanya siku hiyo kuwa ni sikukuu. Saidina Umar akamwambia, aya gani? Huyu Yahudi akasema aya ambayo ipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Al-yawma akmaltu lakum dinakum,
leo nimekukamilishieni dini yenu,
wa atmamtu alaykum ni'mati,
na nimekutimizieni neema yangu,
wa raditu lakum al-islam dina,
na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Saidina Umar akamwambia, aya hiyo imeteremka katika siku tukufu, siku ya Arafa, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na iliteremka kwa Mtume ambapo Mtume alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Kisa hiki kina mafunzo mengi.
Al-yawma akmaltu.